Ana madini kibao kwa ajili yako. Hakikisha tunakuwa pamoja.
Mimi ninaitwa Apostle Amos Augustine.
Unabii, utume, vitu kama hivyo.
Ya kwamba Geordavie ni nabii wa Mungu ambao Mungu amemtuma katika nchi ya Tanzania.
Nabaki na maswali ya kujiuliza.
Ukweli ni kwamba usilolijua ni usiku wa giza.
Kumekuwa na taarifa, kumekuwa na watu ambao wanampaka ukakasi
Wakati mwingine ukweli ni kwamba turudi nyuma tuangalie kazi anayoifanya.
na hizo habari. Hili unaliongeleaje?
Hiyo mambo anayozungumza mimi sijui, lakini mimi ninachojua kitu kimoja, anafanya kazi ya Mungu na anamtumikia Mungu katika wakati wake.
Chora tatu nadhani ni mgongoni ya mtumishi Nabii Geordavie.
Ndio. Baadaye alikuja akahojiwa, yule mama alisema kwamba ile tatuu alichora akiwa bado hajaokoka, alikuwa bado hajaokoka.
Yes, kama kawa kama ilivyo ada. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV na jina langu mimi naitwa Deco B. Muonekano wangu umesimamiwa na EM_clothing store. Hawa ni wauzaji wa nguo kali sana ndani ya Arusha mjini. Ni mwendelezo wa zile exclusive kali, na leo ndani ya studio niko na mtumishi wa Mungu, ana madini kibao kwa ajili yako, ana ujumbe mzuri kwa ajili yako. Hakikisha unakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokuambia, niko na mtumishi wa Mungu leo ndani ya studio zetu za Kiswahili, ana madini kibao kwa ajili yako. Hakikisha tunakuwa pamoja, au vipi? Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtangazaji.
Kwema kabisa. Mimi na tunaweza tukawa tunafahamiana, lakini kuna watu ambao wanakutazama kupitia Kiswahili TV. Pengine hawakufahamu. Ungeweza kuwajuza majina yako pia na huduma yako, na pia unafanya utumishi katika ngazi gani, unabii, utume, vitu kama hivyo. Karibu sana.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji wa Kiswahili TV. Mimi ninaitwa Apostle Amos Augustine na ninafanya huduma hii ya utume na uinjilisti katika mkoa huu wa Arusha. Ninapatikana pale kwa Morombo Pateli. Ukifika pale ndipo huduma yetu ilipo au ndipo kanisa letu lilipo.
Nashukuru sana. Kitu ambacho leo kimetufanya tukakuita katika studio zetu na kuifanya mahojiano na wewe ni kuhusiana na mkutano au inaweza ikawa ni semina uliokuwa umeifanya jijini Moshi. Ulichambua sana katika ile semina pia, na kuna vitu ulivyoongelea vingine vilikuwa vinamuhusu nabii maarufu ndani ya mkoa wa Arusha, Nabii Geordavie.
Yeah.
Sana sana kikubwa kilichokuwepo kwenye ile semina ni nini, na pia somo kubwa ambalo lilifanya habari zikavuma kutoka huku kwenda kule. Unaweza ukatugusia kidogo? Tuanze na hilo mzee.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli tulikuwa tunafanya mkutano wa injili toka jana. Tulianza siku ya Jumatatu ya wiki iliyopita. Ulikuwa ni mkutano mzuri na watu walikuwa wengi sana, na watu wengi walifunguliwa pale. Na kulikuwa na maswali mengi ambao watu walikuwa wakituuliza, na ndipo hapo Mungu akawa ameniambia niweze kufundisha somo kuhusu huduma tano na karama tisa. Na hii yote imeandikwa kwenye Biblia. Ukisoma Biblia kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 15, kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema kwamba wengine alitoa kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine wainjilisti na wengine wachungaji na walimu. Na Biblia inasema kwamba kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo katika mkutano ule nilikuwa ninafundisha tu kuwaelewesha waumini ya kwamba ziko huduma mbili muhimu kabisa, ambapo ukisoma Biblia kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 20 inasema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Nikwambie tu ndugu mtangazaji ya kwamba watu wengi sana au Wakristo wengi hawazijui huduma hizi au ofisi hizi na utendaji wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa pale kwenye ule mkutano nikifundisha na kuwaelewesha kwamba matendo makuu yaliyokuwa yanafanyika pale au miujiza na uponyaji uliokuwa unafanyika pale, msingi wake ni huduma tano, na huduma ambazo Biblia iliweza kuzungumza ni huduma mbili, yani mtume na nabii. Na Wakati nilipokuwa nikifundisha au nilipokuwa nikihubiri pale, niliweza kuhubiri nikasisitiza sana kuhusu watumishi wa Mungu wawili hawa. Mtumishi wa kwanza anaitwa Mtume Maboya au Apostle Maboya. Hawa watu wameifanya, au huyu mtu ameifanya kazi ya Mungu kwa miaka mingi sana, na kila wakati nikiwa ninamfuatilia mahubiri yake kwa miaka yote, kwa kweli aliweza kuitunza heshima ya utume katika nchi yetu ya Tanzania. Na naweza nikawaambia Watanzania na Wakristo na wale wasio Wakristo ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu ambao Mungu amempaka mafuta kwa kiwango cha juu sana, Maboya. Na Mungu alikuwa anamtumia kwa kiwango cha juu sana, na mpaka sasa hivi bado Mungu anamtumia. Lakini pia niliweza kuwaambia watu kuhusu habari ya nabii. Kuna nabii anaitwa Nabii Dr. Mheshimiwa Geordavie. Niliweza kuzungumza habari ya Geordavie na nikasema kabisa ya kwamba Geordavie ni nabii wa Mungu ambao Mungu amemtuma katika nchi ya Tanzania. Ukweli ni kwamba nabii huyu sijawahi kuonana naye kwa macho, lakini ni miaka mingi iliyopita nilikuwa nikimfuatilia, nanunua DVD zake, ninaangalia kwa njia ya video, na nilikuwa nikimfuatilia mwaka kwa mwaka. Nikawa ninawaambia watu kwamba hakika huyu ni nabii ambao Mungu amemtuma katika kizazi hiki.
Okay. Sio mimi tu, lakini vile vile hata mimi ukiniambia huduma ya kinabii, nabaki na maswali ya kujiuliza. Huduma ya kinabii unaitofautishaje na huduma zingine?
Huduma ya kinabii ina tofauti kabisa na huduma zingine, kama nilivyotolea mfano kwa Mheshimiwa Geordavie ya kwamba nabii sio tu kutoa ule ujumbe, ila nabii ni miko. Na ndio maana nikawa nawaambia kwenye mkutano pale Moshi Kahe, nikawa naambia kwamba nabii ambaye amejaribu kuitunza au ameitunza heshima ya unabii ni Mheshimiwa Geordavie, kwamba kwenye unabii kuna miko. Yani miko yake ni kwamba tukiangalia nilivyokuwa namfuatilia kwenye video, Nabii Geordavie ameitunza miko au ofisi, ameiheshimisha ofisi ya kinabii. Kwanza, kitu cha kwanza ni mtu ambaye asiyeonekana. Sasa hili Watanzania lilikuwa linawaletea ukakasi kidogo, yani wakimuona mtu haonekani, yani anaonekana tu wakati wa ibada au anaonekana tu kanisani, watu wanasema labda anajisikia au anajivuna, lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Nabii Geordavie amefaulu kuitunza heshima ya kinabii kama vile ambavyo alikuwa akitembea kina Elia. Maana hata Elia pia alikuwa haonekani, Elisha pia alikuwa haonekani. Na ndio maana ukisoma maandiko kitabu cha Wafalme wa Pili inaonekana kwamba Elisha Naaman alipokuwa anakwenda kwa ajili ya kwenda kuponywa ukoma wake, hakuonana kabisa na Elisha. Alimwambia tu kwamba nenda kanawe kwenye mto Yordani. Hakukutana naye, ijapo Naaman alikuwa anatamani akutane naye, lakini hakukutana naye. Na ndivyo hivyo ilivyo hata kwa Nabii Geordavie. Nabii Geordavie anaitunza ofisi kabisa kabisa kabisa, ofisi ya kinabii, kwamba akimaliza tu huduma anaondoka, anaenda kutulia. Anaenda kutulia mahali pake pale, alafu ikifika wakati anakuja kanisani, anatoa ujumbe wake au anatoa unabii wake na baadaye anaondoka. Kwa hiyo nikawa nawaeleza watu wa Moshi ya kwamba mtu ambaye amefaulu kuitunza heshima au ofisi ya kinabii hakika ni Nabii Geordavie. Kwa hiyo hicho ndio kitu nilikuwa nawaambia. Kwa hiyo jambo lingine, upako anaotembea nao, hakika huyu nabii anatembea na upako usio wa kawaida. Na mimi ningependa kuwaambia watumishi wa Mungu mbalimbali walioko popote, walioko Tanzania, tuache wivu. Tuache wivu, tusimuonee wivu, kwamba huyu ni nabii ambaye amejitahidi kutunza upako mpaka leo hii bado Mungu anaendelea kumtumia. Na ndio maana nikawaambia hata watu wa Moshi kwamba huyu ni nabii ambaye Mungu amemleta katika kizazi hiki, na Mungu amemleta ili ya kwamba kubadilisha na kuinua kizazi na kuibadilisha nchi ya Tanzania kwa kupitia mtumishi wa Mungu huyu. Na ndio maana miaka mingi iliyopita niliweza kununua DVD yake. Alikuwa anasema neno moja, alikuwa anasema maneno machache kazi kubwa. Anasema maneno machache kazi kubwa. Kwa hili neno, kwa mara ya siku ya kwanza nilipokuwa ninaiangalia video, kwa kweli hata mimi mwenyewe sikuwa najisikia vizuri. Kwa nini anasema maneno machache kazi kubwa? Ni kwa sababu gani? Lakini baadaye nilikuja nikaelewa, nikasema kumbe Ofisi ya kinabii haitakiwi uwe na maneno mengi, unatakiwa kuwa na maneno machache. Kwa hiyo kwa hilo huyu nabii amefaulu kabisa kabisa kuitunza hii huduma ya kinabii, na ndio maana tu ukiona anatembea katika mfumo wa kimungu kabisa, anatembea na kwa kuilinda miiko ya kinabii, na ndio maana watu wakae, nikawa nimewaambia hivyo.
Umezungumzia manabii wawili, si ndio?
Ndio.
Wa kwanza ni GeorDavie, Mtume GeorDavie, na wa pili ni
Wa pili ni Mtume Maboya.
Ngoja tumweke Maboya pembeni, tubaki hapo kwa GeorDavie. Umemzungumzia vizuri kazi zake, huduma yake ilivyo, lakini pia kumekuwa na taarifa, kumekuwa na watu ambao wanampaka ukakasi, na tumaini na wao umekuwa unakutana na hizo habari. Hili unaliongeleaje?
Ukweli ni kwamba usilolijua ni usiku wa giza. Mimi sijawahi kuonana na nabii Mheshimiwa GeorDavie, na sijawahi kufika hata kanisani kwake, lakini mimi kama nilivyotangulia kusema mtangazaji, ya kwamba mimi nilikuwa ninanunua toka mwaka 2006, nilikuwa nanunua DVD zake, narudi nyumbani na kuwa namwangalia. Hayo maneno anayoyazungumza, wakati mwingine ukweli ni kwamba turudi nyuma tuangalie kazi anayoifanya. Unajua Biblia inasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kila mtu au kila mwanadamu au kila mtumishi wa Mungu anayo mapungufu yake, lakini mapungufu yale tusiyachukulie kana kwamba sasa ndio huduma. Lakini mimi ninachokiamini, mtumishi wa Mungu Mheshimiwa GeorDavie, Mungu anamtumia na amemwita katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kuleta ukombozi usio kawaida, kuleta mapinduzi ya fikra, lakini pia kuleta mapinduzi ya kiroho na kuwaponya watu. Kwa hiyo mimi ninasema mimi kama mimi kwa imani yangu, mtumishi wa Mungu Mheshimiwa GeorDavie ni mtumishi wa Mungu na Mungu amemleta. Kwa hiyo hiyo mambo anayozungumza mimi sijui, lakini mimi ninachojua kitu kimoja, anafanya kazi ya Mungu na anamtumikia Mungu katika wakati wake. Hivyo tu.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Ni kweli wanasema hamna mwanadamu aliyekamilika.
Ndio.
Mwanadamu sio malaika. Na kwenye swala la ningependa kujua kitu kimoja, maana na wewe pia ni mtumishi. Hivi nje ya utumishi, maisha halisi yale ambayo unaishi kwa muumini wako au kondoo ambao unamuongoza, haitakiwi ajadili maisha yako ya nje ya utumishi au inakuwaje?
Hapo ndipo tunarudi, ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali lako. Ni kwamba mtumishi wa Mungu anapokuwa ameitwa na Mungu, anapoitwa na Mungu kwa ajili ya kutumika, kuna kitu kinaitwa agano. Kwa hiyo lile agano anatakiwa litunze. Kwa hiyo unapoitwa na Mungu unapewa agano. Agano ni kukubaliana au makubaliano. Kwa hiyo lile agano unatakiwa ulitunze. Na unapolitunza lile agano unatakiwa utembee nalo hilo. Kwa hiyo unaposikia watu wanazungumza au wanasema mambo, wanamsema mtumishi wa Mungu, kwa kweli wanafanya makosa makubwa, kwa sababu mshirika haruhusiwi kabisa kumsema. Yaani ni sawa unavyomsema mama yako au unavyomsema baba yako aliyekuzaa. Unapomsema baba yako wa kuzaa vibaya, basi ujue kwamba unaweza ukapata laana. Naweza nikasema ya kwamba nabii mkuu GeorDavie amefaulu kuitunza huduma ya kinabii na nidhamu, kwamba kinachotakiwa kuwa, ningependa tu kuwaambia watu wa Mungu wa Kristo na wengine ambao sio wa Kristo kwamba unapomsema mtumishi wa Mungu vibaya unafanya makosa makubwa sana. Maana mtumishi wa Mungu ana miko yake, kama vile ambavyo mzazi au baba au mama kuna miko. Na ndio maana unaweza ukaona kwa wazee wetu wa zamani kuna hata hairuhusiwi kuingia hata kwenye chumba cha baba yako au chumba cha mama yako, hairuhusiwi. Kwa hiyo unapomkuta mshirika au muumini anaanza kumsema mtumishi wa Mungu vibaya au kwa maneno fulani asiyoyajua, anadhania, hilo ni kosa kubwa kabisa. Na ndio maana ukisoma Biblia kitabu cha Hesabu, ukisoma Biblia kitabu cha Hesabu 12 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Miriam na Haruni wakamnenea vibaya mtumishi wa Mungu Musa, wakamnenea vibaya eti kwa sababu ameamua kuchukua mwanamke Mkushi. Mungu alishuka akasema, kwa nini mmemnena mtumishi wa Mungu, mtumishi wangu Musa vibaya? Kwa hiyo Miriam akawa amepigwa na Mungu kwa ukoma. Kwa hiyo leo hii tuna Wakristo wengi wamepigwa na ukoma kwa sababu ya kuwasema watumishi wa Mungu vibaya. Nasema, narudia tena, kila mtumishi ana madhaifu yake. Kila mtumishi Ana mapungufu yake, lakini yale mapungufu yake tusiyachukulie kama ndio huduma. Huduma ipo kama ofisi ambayo Mungu amempa, lakini pia ubinadamu upo. Kwa hiyo ubinadamu ni binadamu kama binadamu wengine, lakini tuchukue ile kazi aliyopewa kama tunavyozungumza nabii mkuu GeorDavie amepewa kazi kubwa kwa ajili ya Tanzania. Tuchukue hilo, tusichukue mapungufu, tuchukue kazi ambayo Mungu amemtuma kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Asante sana. Mi bado hapo na kaswali kingine kadogo utanisaidia. Okay, usogee mbali sana, sogea karibu yangu kidogo.
Asante.
Mbona nikimbia mzee?
Hapana, sikukimbia.
Sasa mfano mimi nikaja nikawa mtumishi, si ndio? Nikafungua kanisa langu. Atuombei Mungu yatokee, lakini ni mfano. Vijana wangu labda sometime wanakutana na mimi disco, napiga pombe kidogo. Kwa hiyo hata ile kusema kwa waumini wenzake upasta anakosea bana. Hairuhusiwi. Hebu weka clear vizuri tuelewe, ili watu wasije wakawa wanaingiaga kwenye dhambi ambazo ni kibiblia haziruhusiwi.
Kwanza mimi nataka nizungumze kwa mtazamo wangu. Kuingia baa au kuingia gesti au kwenda wapi, haya ni mambo ya kawaida kwa mtazamo wangu. Ni mambo ya kawaida. Kwa sababu hata Yesu Kristo aliandaa meza, Biblia inasema meza ile Pasaka aliandaa.
Au inategemea nini unaenda kufanya kule.
Au unaenda kufanya nini? Kwa sababu unaweza kaenda baa, kuna watu wanatakiwa wahubiriwe baa, kuna watu wanatakiwa wahubiriwe gesti. Kwa hiyo wale watumishi wanaosema kwenda gesti ni vibaya, hiyo ni mitazamo yao. Lakini kuna wako watumishi wa Mungu wanaokwenda baa, lakini wanakwenda kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda baa kwa ajili ya kazi maalum, nimetumwa na Mungu. Kwa hiyo kama Mungu amekutuma kwenda kule, unaenda. Lakini sio kwamba unapoenda baa ati sasa unakwenda kuonekana mtu mlevi. Hapana, unaenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hivyo tu.
Kwa hiyo inategemea, unaweza ukakutana na mtumishi yuko sehemu fulani ukasema anakujaga hata huku, kumbe kule ndo Mungu amemwelekeza akafanya huduma.
Mungu amemwelekeza, Mungu amemwelekeza. Na ndio maana tunaweza tukaona Joshua alielekezwa na Mungu kwa kahaba Rahabu. Alienda kwa kahaba kabisa. Hata Yesu Kristo pia ukisoma Biblia kitabu cha Yohana sura ile ya 4, Yesu alielekezwa kwenda kukutana na mama Msamaria, lakini yule mama alikuwa na wanaume watano, lakini alikutana naye, waliongea wawili. Kwa hiyo hii, kama Mungu amekutuma kwenda kwa ajili ya kwenda kukutana na watu fulani, haijalishi wana mapungufu gani, haijalishi mazingira gani, kama Mungu amekutuma kwenda kuongea nao, unaenda tu. Kwa hiyo wale watu watakaozungumza wache wazungumze, lakini wewe kamilisha utume wako na unabii wako basi.
Okay, Amos, tunakaribia kumaliza kipindi chetu. Kuna vitu kidogo nataka unieleze. Nataka uniambie manabii kama umeniambia Nabii Maboya yule unaielewa sana kazi yake, Mtume Maboya unamuelewa sana kazi zake, lakini Nabii GeorDavie pia naye unamuelewa kazi zake.
Mtume Maboya.
Manabii wengine pia wa kina nani, watumishi wengine kina nani ndani ya Tanzania wamekuwa wanakubariki na kazi zao unaziona, hawa wanafanya kazi ya Mungu vizuri, mbali na hao wawili.
Okay. Kwenye nchi yetu ya Tanzania wako mitume na wako manabii. Kilichonileta hapa ni kwamba ninazungumzia nabii mkuu GeorDavie, vile ambavyo kwa kweli ananibariki. Amefanikiwa kuitunza heshima au miiko ya unabii. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho amefanikiwa nacho, mkao wake. Mkao wake, lakini la pili matamko. Yaani matamko anayoyatamka akiwa kwenye madhabahu ni matamko ya Mungu kabisa. Unaona? Kwa hiyo lingine ni aina ya maisha, aina ya maisha anayoyaishi na neno analotembea nalo. Kwa hiyo hivyo wako manabii, wako na mitume wengine wengi katika nchi yetu, lakini kilichonisukuma zaidi kuja hapa kuja kuzungumza na Swahili TV ni kuhusu huyu nabii mkuu. Kwa kweli katika nchi ya Tanzania, kama tunaweza tukapoteza, basi tunaweza tukapoteza mtu mmoja mkubwa sana, na kama tunaweza tukafunguliwa tukashikamana naye, basi tunaweza tukaenda mbali sana. Ukweli mimi sijawahi kukutana naye. Kama itatokea siku moja kwamba naweza nikakutana naye, basi itatokea, lakini ukweli mimi namkubali, ijapo wapo manabii wengine wapo, lakini huyu nimemkubali kwamba hakika.
Mungu amemtuma kwa ajili ya nchi ya Tanzania, amemtuma kwa ajili ya vijana, amemtuma kwa ajili ya wamama, amemtuma kwa ajili ya wababa, amemtuma kwa ajili ya wazee, amemtuma kwa ajili ya dunia nzima, sio Tanzania peke yake, dunia nzima Mungu amemtuma kwa ajili. Mimi hicho ndo kitu ninachokiona kwenye ulimwengu wa roho. Hakika huyu mtu ni mtu wa Mungu kabisa, na ninaomba na namuombea Mungu ampe maisha marefu ili aendelee kufanya hii kazi au hii huduma ya kinabii ambayo Mungu amemtuma nayo katika nchi yetu ya Tanzania.
Hivi karibuni kumekuwa na video na trend inamuonyesha mama mmoja ambaye alikuwa amejichora tattoo, nadhani ni mgongoni, ya mtumishi Nabii Geordavie, ambaye ndiye mtumishi ambaye umesema wewe kama wewe unampa namba moja kwa sababu kazi zake na huduma yake umezielewa zaidi na umezikubali. Ile ilikuwa ni kama skendo, lakini pia kwa wewe mtu ambaye ni mtu ambaye unamfuatilia kwa ukaribu, unaweza kuwa na details au na taarifa zaidi kuhusiana na lile. Lakini pia wewe kama wewe unalizungumziaje tukio kama lile, kwa sababu lilikuwa na ukakasi mwingi ndani, kama vile anachangia kuvunja ndoa za watu. Ili limekaje kwako na unaliongeleaje pia, na umesema ni nabii Pendo kwako?
Okay, ni ndugu mtangazaji, niliseme kwa nia yangu mimi, maoni yangu ni kwamba mimi kweli niliweza kuona hiyo clip ilivyokuwa inapita mtandaoni na yule mama alivyokuwa amekwenda pale kwa nabii mkuu akawa ameonyesha ile tattoo. Kwanza baadaye alikuja akahojiwa, yule mama alisema kwamba ile tattoo alichora akiwa bado hajaokoka, alikuwa bado hajaokoka, lakini alikuwa na mapenzi. Yani alikuwa yani mapenzi, tunaposema mapenzi sio mahusiano ya kimwili. Yani yeye kama vile unavyosema huyu ni mpenzi wa Simba au mpenzi wa Yanga, unaona? Kwa hiyo yeye alichora hilo tu kwa kuonyesha huyu mtumishi wa Mungu, nabii mkuu, ni mtumishi wa Mungu kweli, Mungu amemtuma. Yani kwa nafsini mwake ndivyo alivyokuwa, ndio maana akajichora pale. Kweli maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya 19 inasema msichore alama kwenye miili yenu. Hicho kitu huyu mama alikifanya wakati hajaokoka, na ndio maana hata alipokuwa anaenda pale kwa nabii alimuuliza kwamba mbona umejichora hivi, kwa nini mbona umechora jina langu? Akasema, akatoa hisia zake. Kwa hiyo alikuwa hajaokoka, na maandiko yanasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo wanaokwenda kwa nabii mkuu ni watu waliopotea. Kwa hiyo wanapofika pale wanafundishwa neno la Mungu na baadaye wanakuja kuacha yale mambo yao taratibu. Kwa hiyo hilo jambo si kwamba nabii mkuu amelithibitisha kwamba basi watu wachore tatu. Hapana. Yule mama alikwenda kusema mimi nimechora jina la nabii mkuu kwa sababu ya mapenzi. Yani ile tunaita upendo. Upendo tu basi.
Okay, tunamaliza na hii. Ebana, waambie watu pia wakahitaji kufika kanisani kwako wanafikaje kwenye huduma yako, na kitu kingine, neno la mwisho kabisa kwa nabii wako.
Okay, asante sana, nashukuru. Mimi tu ningependa kuwaambia Watanzania kwamba imefika wakati tukubali, hata watumishi wa Mungu tukubali kwamba yuko nabii ambao Mungu amemtuma katika nchi yetu ya Tanzania. Tukubali na tukiri. Mimi kweli ni mtumishi wa Mungu kama ulivyoona kwenye video, ninahubiri, ninaenda huko vijijini huko na kufanya huduma, na Mungu anafanya matendo makuu, anafanya miujiza. Lakini tufike wakati tukubali kama Mungu amemchagua mtu mmoja katika kizazi, tukubali, na hata watumishi wa Mungu tukubali, tusiende tunapinga pinga, tukubali. Hata mimi nikija kupata nafasi siku moja kwenda taenda, tukubali kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na Mungu amemtuma kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo tukubaliane, tumshike mkono, tuombe, tumuombee Mungu ampe maisha marefu, aendelee kuifanya kazi yake ile ambayo Mungu ameweza kumtuma katika nchi ya Tanzania. La pili ni kwamba ningeweza kuambia Watanzania, sisi huduma zetu zipo Arusha, tunapatikana Arusha kwa Mrombo. Ukifika pale kwa Mrombo unaelekea mtaa mmoja unaitwa kwa Pateli. Kwa hiyo ukifika pale kwa Pateli, basi barabara ya East Africa lipo kanisa letu pale la Mabati, hapo ndipo tulipo.
Tukumbushe majina yako.
Jina langu ninaitwa Mtume Amos Augustine au Majembe Makali.
Safi sana bana, next time, siku ingine, karibu sana kwenye chaneli yetu ya Kiswahili TV.
Asante sana, nashukuru. Basi kwa wale ambao labda wanaweza wakaona ugumu kufika kule, zipo namba za simu naweza nikawapatia, ni 0756 58 37 29. Mungu akubariki. Karibu sana kanisani kwetu na Mungu atakwenda kukubariki. Asanteni sana.
Kama ulivyoona ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Kiswahili, nilikuwa na mtumishi Amos hapa, pia ameongea mambo mengi kuhusiana pia na nabii mkuu Geordavie. Mambo kibao, nadhani kama ulikuwa unatufuatilia mwanzo mpaka mwisho umeweza kuona, lakini pia Kiswahili TV tunakuletea habari mbalimbali za kijamii, stori za mastaa, masuala ya kimungu kama haya. Hatuko nyuma sana. Nilikuwa na nabii hapa, lakini kabla hatujaondoka inabidi atufungie kwa maombi, au vipi nabii? Tufungie kwa maombi aise.
Asante. Mimi ni mtume, nabii ni Mheshimiwa Geordavie, nabii mkuu.
Mtume.
Mimi ni mtume. Kwa hiyo tutafunga kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya kuweza kufika mahali hapa. Nimekutana na Kiswahili TV na pamoja na wahudumu wote, ninawaweka mikononi mwako. Nchi yetu ya Tanzania tunaiweka mikononi mwako, na watumishi wako wote walioko wanaotumika kwa ajili ya kukutumikia kwa uaminifu tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia sitasahau mtumishi wako Mheshimiwa nabii mkuu Geordavie, naweka mikononi mwako, mlinde, mpe maisha marefu pamoja na familia yake na kanisa lake katika jina la Yesu Kristo, amen.